Baba yangu, ninakutukuza, ninakuinua tena. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya asubuhi nzuri, asubuhi ya neema, asubuhi ya baraka, asubuhi yenye ushindi. Tunakutukuza Roho Mtakatifu kwa kutupa neema. Wema wako tumeona, nguvu zako tumeona, utukufu wako Jehova. Asante kwa kutupigania, asante kwa kutushindia. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa sana Mfalme. Pokea sifa Mungu wetu, Mfalme wa falme na Bwana mabwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Shalom familia. Popote pale unaponifuatilia, Prophet Thadeo anazungumza hapa. Nichukue nafasi kabisa kwanza nimtukuze Roho Mtakatifu kwa kutupenda, kutupa neema tena, na tumeona nguvu zake na tumeona maajabu yake makuu sana. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia maombi ya kila siku asubuhi. Kama ndio kwanza unafungulia channel hii, basi usiache kusubscribe ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Mungu akubariki sana mkazi wa Dar es Salaam. Leo ni siku ya pili tuko hapa Dar es Salaam na session yetu ni kuanzia asubuhi mpaka saa 7 session ya kwanza, na session ya pili inaanza majira yale ya saa 10 jioni mpaka saa 12, saa 2 usiku. Mungu akubariki sana. Na kazi imekuwa ni nzuri sana hapa Dar es Salaam na tumeona Mungu kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo kama jana hukupata nafasi, basi leo ni muda wako wa kupata nafasi. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi pia nikuombe popote pale unapofuatilia maombi haya. Usiombe tu kwa sababu nataka kuomba. Shetani haogopi watu wanaoomba, anaogopa mtu anayeomba na kutoa dhabihu na kutoa sadaka. Kwa hiyo pambana kwa namna yoyote unapoomba maombi ya kila siku asubuhi, jiunganishe na dhabihu yako kupitia namba hii ya Vodacom ya 0756934903. Ni muhimu sana ufanye kazi hiyo kubwa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Lakini pia nikuombe sana popote pale ulipo, inawezekana unapitia changamoto na unatamani tushiriki pamoja kwenye changamoto hii ambayo unapitia wewe, basi nitumie changamoto yako kupitia namba hiyo ya Tigo ya WhatsApp ya 0679 645759. Hapa unaweza kuomba kama unatamani kujoin kwenye group la WhatsApp, basi tutakujoin kwenye group la WhatsApp la maombi na utaweza kuwa miongoni mwa familia ambayo tunaomba pamoja. Lakini pia ni kualike sana kwa partner wetu. Tunayo kazi kubwa sana ya kununua vyombo vya huduma. Ni mwezi huu tarehe 25 mpaka tarehe 30 umekuwa unasikia tangazo letu. Naamini kabisa wewe ndiye Mungu aliyekukusudia kuifanya kazi hii. Naamini kabisa Yesu anaenda kusaidia na anaenda kusimama pamoja na sisi kuifanya kazi hii kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Copy link, share, peleka kwa rafiki yako, peleka kwa jamaa yako. Naamini kuna jambo kubwa Yesu wakati unafanya hivi anaenda kulifanya kubwa sana, anaenda kusaidia ndugu zako na jamaa zako kwenye maombi haya. Asubuhi ya leo nayo maombi ambayo anasema Bwana, niondolee mateso, kuyaondoa mateso au kuyafuta mateso, kuondoa mateso. Inawezekana umekuwa unapita kwenye mateso mbalimbali na Yesu anataka yaondoe ya mateso, anataka yaondoe mateso, anataka yaondoe mateso. Ondoa mateso, ondoa mateso, Bwana aondoe mateso, Bwana atoe mateso, Bwana aondoe mateso. Bwana ayaondoe nini? Ayaondoe mateso. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Zaburi ile ya 31 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Na mimi nitasoma pamoja asubuhi ya leo na tutaenda kumuona Bwana. Anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, unitegee sikio lako, uniokoe hima, uwe kwangu mwamba wa nguvu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Ndiwe genge langu na ngome yangu, kwa ajili ya jina lako uniongoze, unichunge. Utanitoa katika wavu walionitegea kwa siri, maana wewe ndiwe ngome yangu. Mikononi mwako naiweka roho yangu. Umenikomboa, e Bwana Mungu wa kweli. Mstari wa 6 anasema, na wachukia wao washikao yasiyofaa yenye uongo, bali mimi namtumaini Bwana. Mstari wa 7 na wa muhimu sana anasema, na nishangilie nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu tabuni. Haleluya. Anasema na nishangilie nizifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeijua nafsi yangu tabuni. Daudi anapozungumza kwamba umeyaona mateso yangu, ana maana kubwa sana. Asubuhi ya leo ninaongea na mama mmoja ambaye amekuwa anapita kwenye mateso. Naongea na baba mmoja ambaye amekuwa anapita kwenye mateso. Naongea na kijana mmoja ambaye amekuwa anapita kwenye mateso. Na ninaongea na binti ambaye umekuwa unapita kwenye mateso. Mimi sijajua unapita kwenye mateso yapi, na sijajua hayo mateso umekaa kwa muda gani. Sijajua. Daudi anafanya maombi ili Mungu amtoe katika mateso, ili amuondoe kwenye yale mateso, ili amuondoe kwenye yale mateso, ili amtoe kwenye mateso. Umeelewa? Ili amuondoe kwenye mateso. Ifike mahali mwambie Mungu, mimi sijajua unateseka hata kwa miaka mingapi. I don't know. Kuna mateso ambayo unapitia. Una mateso ya kukataliwa. Una mateso ya magonjwa. Kukosa kazi ni mateso. Kufilisika ni mateso. Kuumwa ni mateso. Kufanya vitu vyako haviendi ni mateso. Kutumia nguvu kubwa na ufikii ndoto ni mateso. Magonjwa yasiyotibika ni mateso. Mimi sijajua unapita kwenye mateso gani, lakini asubuhi ya leo nasikia Mungu ananiambia kuna mtu mmoja anateseka. Ni I have a good news, nina habari njema kwamba yale mateso yoyote yanakwenda kufunguliwa leo. Sasa nataka nizungumze kitu. Kila mateso yana chanzo chake. Inawezekana mateso yanayokutesa leo, hayo magonjwa yanayoteseka nayo, hizo ndoto ambazo unazoteseka nazo, hayo mashambulio unayoteseka nayo, hayo matatizo unayokutana nayo, yana vyanzo vyake. Yana vyanzo vyake. Vyanzo vingi vya mateso, vyanzo vingi vya mateso ni vyanzo vya kichawi. Vyanzo vingi vya mtu azai ni vyanzo vya kishirikina. Vyanzo vingi ambavyo mtu apige hatua afiki kwenye ndoto yake ni vyanzo vinavyosababisha wakati mwingine ni mizimu ya familia. Wakati mwingine kuna watu ambao walienda mahali wakakutolea sadaka ili wakumalize. Kuna watu ambao walikushambulia ili wamalize hatima yako. Ndio maana unashangaa mateso hayaishi, ndio maana unaendelea kuteseka, ndio maana unaendelea kupata tabu, ndio maana unaendelea kupambana, haufiki kwenye hatima yako. Lakini nina habari njema asubuhi ya leo kwamba yuko Mungu aondoaye mateso. Glory to Jesus. Sijajua umepita kwa mateso ya miaka mingapi, lakini I have a good news. Nina habari njema. Mungu anaenda kuyaondoa mateso. Mateso kwenye ndoa yako, mateso kwenye kazi ya mikono, mateso kwenye biashara, oh, mateso kwenye kila hatima iliyofungwa. Ninaomba Mungu akuondolee hayo mateso in the mighty name of Jesus Christ. Mungu akutoe kwenye hayo mateso popote pale ulipo na unatamani Mungu afute mateso, inua mkono wako, Na huo mkono wako, kama una sadaka, chukua sadaka yako. Unapoenda kwenye maombi haya, utashangaa kila mateso yanaondoka. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo niko mbele zako, ninatamka katika jina la Yesu Kristo, ninatamka kwa damu ya mwana kondoo, natamka kwa damu ya mwana kondoo, natamka kwa damu ya mwana kondoo, ile nguvu yako ikayang'oa hayo mateso anayopitia kwa jina la Yesu Kristo. Rika mandorobo sakaraba kuria basika rinda rama koria basika rika sikata rosanda raba koria basika. Yes, mashanda rama koria basika. Baba, ninatamka kila aina ya mateso ambayo yanamtesa binti huyu na mama huyu, mateso ya kutozaa, mateso ya kufilisika, mateso ya kushambuliwa, mateso ya vita isiyoisha, mateso ya watoto, mateso ya kila namna. Baba, natangaza asubuhi ya leo ninang'oa hayo mateso. Rika mandoro sakata rika baba sandaraba roshandarama koria reserekerere roshandarama koria risandaramakosha rosakaraba rendarababasi roshandarabokoria rikandarabokosh rikandarababa randa sikarabubu shandarabakoria. Ninakufutia kila mateso kwa damu ya Yesu. Anza kuita damu ya Yesu, anza kuita damu ya Yesu ikafuta ya mateso, mateso unayopitia, mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, mateso ya nguvu ya giza. Asubuhi ya leo ninang'oa mateso. Rika baba sika. Kama unaumwa kamata unaumwa, kuna nguvu inaenda kutoweka. Kama unaumwa kamata unaumwa. Shatarabakata. Ninatangaza hayo mateso ya magonjwa ninayang'oa, hayo mateso ya kukataliwa ninayang'oa. Risantarababa rantarababa rikarababa shandarababa rikandarababa shatarababa risantarababu rikarababa. Ninang'oa hayo mateso yote, ninayang'oa hayo mateso yote, ninayang'oa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ramando rosata, ramando rosata, risatarababa shantarababa rikarababa. Ninakung'olea mateso kwa damu ya Yesu. Achia, achia kizazi chake, achia uzao wake, achia biashara zake, achia hatima yake, achia, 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 achia katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka, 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 ninatamka kuanzia sasa, ninatamka kuanzia sasa, ninatamka, ninatamka, ninatamka kuanzia sasa, ninatamka kuanzia sasa, ninatamka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba yaondoe hayo mateso yote, Baba ayafute, Baba ayafute, Baba ayafute, yakuachie katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakutukuza. Asante kwa neema, asante kwa nguvu zako, asante kwa utukufu wako, asante kwa uwezo wako utokao juu, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako. Pokea sifa Roho Mtakatifu, maana wewe umedhihirika. Baba, mateso hayatarudi tena mara ya pili, nimeyafuta kwako katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Amini, Bwana ameondoa ya mateso. Na wewe kamata hiyo sadaka yako, naomba nikupe namba, itume namba hii, itume sadaka hii kwenye namba ya 0756 934 903. Na unapotuma hiyo sadaka, uwe na uhakika ya kwamba Mungu anaenda kufuta mateso, na wewe utasimama na kushuhudia kwamba mateso yangu yameondoka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nami nakutangazia mateso yako yafutike katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Inawezekana kuna changamoto unapitia na kuna mateso unayaona kabisa. Naomba share pamoja na mimi. Naamini kabisa mkono wa Mungu unaenda kukusaidia na mkono wa Mungu unaenda kudhihirika. Na we popote pale ulipo, nichukue nafasi kukaribisha katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi. Ni hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako mamia watu wanakusanyika kutoka nje pamoja na ndani ya nchi kumuona Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, nikutakie siku njema yenye baraka na neema kubwa. Mateso yaondolewe ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Amen. Mungu akubariki sana. Naomba usikize tangazo hili. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.